Kwani vipi wewe?
Nilipa milioni 2 kesh au uende ukafie jela.
Lipa.
Kijana, matibabu niliyotumia kwa huyu binti yangu ni zaidi ya milioni 2. Sasa naona kama unanivuruga tu akili yangu. Sasa chagua haya mawili, kuilipa milioni 2 kesh au uende ukafie jela.
Ah, lakini mama, mbona mimi hakuna ninachokifahamu? Ninachokijua ni kwamba huyu binti alikuja kwangu kama mteja tu kuja kupiga picha. Ghafla nikaona kaanguka, lakini sina ninachokijua kuhusiana na ugonjwa wake. Sasa milioni 2 mimi naitoa wapi?
Kelele! Binti yangu namfahamu vizuri, hanaga matatizo ya kuanguka, hana matatizo ya kifafa wala kizunguzungu. Hiyo yote umesababisha wewe. Sitaki kusikia chochote, na hilo ndio tamko langu.
Lakini mama.
Lakini nini?
Sawa mama, nimekuelewa.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda.
Sorry, naomba unipigie.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi.
Pam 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 pam. Woohoo! Picha mbaya hizi. Pam paran taran tan tan taran tan tan. Pararan taran taran tan tan taran. Wena nena ta ta ta.
Matutu nimemkuta.
Ah, tutoka toka. Simama kidogo. Sawa. Jua toka day one nilipokuwa nimekuja ofisini kwetu hapa nilikuelewa. Sema kumetokea hizi changamoto ya picha na umemind nini, lakini usichukulie hivyo.
Sina muda huo.
Oh, nitakupa vitu vingi, hiyo ofisi ni ya kwangu.
Hainihusu.
Haikuhusu vipi? Msikie sasa. Sikiliza. Nakuelewa. Mimi nitakuhudumia, nitakupa unachokitaka. Alafu mtu mzuri tunaendana. Ama
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamehe, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo, shoga unayemthamini anatembea na mumeo.
Love.
Mama.
Kunywa hayo maji.
Asante mama.
Love,
Abe,
upo sawa wewe?
msema kweli siko sawa mama.
Tatizo nini?
Mama, mi namfikiria sana yule kijana, yaani roho yangu inaniuma sana kila nikimfikiria yeye. Unajua nini mama, yule kijana mimi hajanifanya chochote, yaani hajanifanya chochote, bali mi nilienda pale tu napiga picha nikasikia kizunguzungu, lakini roho yangu inauma sana pale
Wewe hivyo una akili kweli wewe?
Lakini mama, usinisikilize. Yaani mimi pale kinachoniuma sana ni ile gharama ambayo mnamtoza yule mkaka watu asiye na hatia.
Yule kaka hajafanya chochote mama, nakwambia ukweli, yani mimi hajafanya yani chochote pale.
Hivyo mtoto una akili kweli? Zinakutosha wewe? Hivi yule kijana wewe ni ndugu yako? Una ukoo naye? Au wewe unamfahamu vizuri? Aha, kwa hiyo ulitaka sasa mimi niletewe taarifa hapa kwamba kule umekufa. Sikiliza nikwambie. Msimamo wangu upo pale pale.
Mama,
Hakuna cha mama wala nini. Kwa nini unamtetea mtu ambaye ni mhalifu?
mama, jaribu jamani kuelewa. Fanya
Alafu wewe. Tena hicho nilichokifanya, nampa muda mfupi tu aniletee hiyo pesa hapa. Mimi ndo Aminata. Mbona muonea huruma yule unamjua? Unamjua ukoo wao? Unamjua hata anatokea wapi? Kwa hiyo vile kuvimba vimba mbavu mbavu, kwa hiyo wewe tena ndio ilikuwa sehemu ya kufanyia mazoezi.
mama.
Tena uishie hapo hapo. Sijui unanielewa. Sihitaji umfikirie yule mpumbavu. Kwa maana hiyo wewe ulitaka mimi nisikie hapa kwamba umekufa. Maamuzi yangu yapo sahihi kabisa.
Mpaka uridhike. Basi sema
Sergeant. Ng'ombe maskini hazai ndugu yangu. Unajua ile dili tulipata jana la kumpiga picha mtoto wa kishua yule, mimi nikadhani kwamba maisha yetu siku mbili tatu hizi yatakuwa sawa. Sababu akataka picha zaidi ya 20. Lakini kwa hali iliyomkuta jana kuanguka pale, huwa alimtoka kwa bibi mkubwa wake. Sio poa. Yaani yule bibi mkubwa anasema sio katumia milioni 2 jana kwenye kumtibu mwanae sio nini. Yaani kama ananitia tu. Kwa wakati mimi nilipe milioni 2 mwanangu, alex mimi nipata wapi? Kati mwenyewe hapa 50 kutoa 100.
Lipa. Watu wanatoa wazuri nini? Wana hela. Lipa mzee. Fresh. Lipa.
Sasa mimi nitakuonyesha huyu unaona nilipe nalipa nini ndugu yangu sasa?
Mariam,
Wewe Masudi.
mimi najua sio mwanaume ambao unamhitaji kwenye maisha yako. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Unahitaji wanaume ambao wenye fedha, wenye mali, wenye majumba mazuri. Lakini hivyo mimi sina. Mimi na kitu kimoja tu ambacho chenye thamani. Mimi na mapenzi ya kweli. Lakini Mariam, naona unalichukulia jambo langu mimi kawaida kabisa. Japokuwa najisacrifice kwa kila kitu kwako. Umekuwa mwanamke wa kuniumiza kila siku. Umekuwa mwanamke wa kunifanya mimi niyajutie mapenzi. Hivi ni mwanaume gani dunia hii sasa hivi anaweza kujisacrifice kutoa figo? Nimefanya makubwa kwako lakini hauyaoni. Basi tambua basi hata uwepo wangu basi. Nidanganye basi nijue kwamba na mwanamke, lakini nachukulia kawaida Mariam. Yaani nahisi labda mapenzi nimeyakosea sehemu kubwa sana. Yaani mimi natoa figo namsaidia mama yako arudi katika hali yake, lakini bado ulioni Mariam. Unanichukulia kawaida, una take easy. Yaani unaona, yaani easy kabisa, unaona kwamba mimi
Masudi, umeongea mambo mengi sana. Yaani maneno ni mengi sasa nimeshika moja tu. Na kuwa umemsaidia mamangu. Unaweza ukaniambia ni kiasi gani cha pesa ili nikulipe?